It's now real.
That is finally ready for the DNA.
Oh yes.
Dr. Thuo, huwezi fanya maneno yako. Hii kitu ifanyike leo.
Eh?
Si wewe ni Dr. Thuo. The Dr. Thuo we know.
Yes. But this test is really done, no, DNA, you huwezi chambua mara moja kama blood test.
Mm.
So you go, you break it down and look at similarities.
Yes. Mm.
And then there has to be a certain degree.
Unaweza funga hiyo upepo ndio upate sound.
Yes, There's a certain degree of certainty ambayo inafaa kuwepo.
Yes. Wacha tuipete sijali.
And it's a test that has been there for years. Unajua kwa kitabu cha Kings, you will see the Solomonic rule where there were two ladies and there was a baby and there was a dispute.
Yeah. Eh. Yes. Yes.
Yes, pale ambapo sasa Solomon akaitisha akasema apewe upanga wake to see, but then so there's that one.
Mm.
Nowadays this test is also, when you're doing a maternity test, is also called a Solomonic test because it's able to now give maternity and the mother and the child.
Mm. Mm.
So for these ones, for the documents, we have a couple of preconditions that are there, and then comes in.
Mm.
So we have initial document that now has particulars.
Eh.
Yes.
Ah, mama usijali.
Usijali, hapo iko sawa kabisa.
Si wote tutasaini.
So kuna kuwa particulars of the person undergoing the paternity test. This is the mother, ambapo tunaandika jina, date of birth, the ID, address, contact number, email.
Eh.
And it says that I declare that I have read, understood, and agreed to the terms stipulated.
Eh. Mm.
The information given in this request is true and correct. I have not received any blood transfusion anytime over the last 3 months.
Mm. Mm.
I request and give consent for my DNA to be tested and for blood samples to be taken from me for this purpose.
Mm. Mm. Mm.
I have been explained about the test in vernacular so that now tuweze kujua that we have understood in the language I understand.
Mm. Mm.
I've been explained about the possible outcomes of the test, that is paternity inclusion or paternity exclusion.
Mm.
Sababu hapa tunasema it's a yes or no. I consent that the laboratory selection of the appropriate methods to be used in this request for expert examination, and I understand the results cannot be used for legal purpose, that these ones can be attached.
Mm. Mm.
And I agree that the report will be collected personally. Kwa sababu huwa sasa hii, we cannot send it in person.
Okay.
And then comes now the signature and for a witness, and the same details come here for child one. Child one, because sometimes they are more than one. So you can find that there's many that child.
Sasa mimi ndio child.
Yes, sasa wewe ndio unakuwa child hapa.
Eh.
And with the same documentation, the same.
Okay.
Yes.
Mtoto wa mama.
Eh.
Mtoto wa mama.
So here are my documents.
Very good.
Hata sikuwa najua birth certificate yangu inakuanga. Eh bwana, unajua watu wa media wata expose vitu mingi. This is my birth.
Very good. So this one was necessary. So identification document number.
This is my
Kirekodi iko na shida?
Eh?
Kirekodi iko na shida?
No problem.
Okay, very good.
No problem. Mimi ni mali ya umma. Yes.
Wewe ni mheshimiwa.
Eh.
Mhesh.
Naambia naambianga nilizaliwa Pumwani ya muamini.
So date of birth,
Hiyo siku bwana ndio ninge afford la femme kweli?
22nd December. Hiyo Mungu hujalia.
Mm.
ID document type. So here we'll put this one because entry number. So document one, this is the number there.
Mm.
So 05 2573. And then the address is hapo. Contact information, that one I have. I think for you we have everything on that.
Yes.
Good. Sasa hapa this is entry number.
Bro.
This is the birth notification. Gender male.
Mm, kabisa. Very straight.
Mm.
So contact, sasa hiyo najua hiyo nitaandika because for you, and then email address, that one I will get from you.
Mm. Okay.
Then there's a part here that we need to sign.
Sign.
So ikiwa wewe hapa ni self, the name, yes, here.
Acha ni sign. Hapa. Hapa juu ama chini?
Hapo juu.
Hapa. Name
Yes, sasa name hapo juu pia. Na date ya leo ambayo ndio 17th of February.
17.
Of February, the year 2026. Very good. So witness, we can be able to see. Witness, I can be myself.
Witness, witness wangu ama Nicholas Kioko utani witnessia?
Juu ni Kioko.
Yes.
Nicholas can witness, I can be the witness.
The witness too.
Naweza witness ndio mama asichezwe.
Yeah.
17, 2 to 6.
Yes.
Good. Then this one's for the passport photo.
Hiyo nakupea.
That's how we get.
Yes.
Kisha hapa sasa we come to this end.
Mama, utapeana hii document, ID. Hii ni passport.
Very good, very important. That one we need to affix.
Na amefuata sheria za huku.
Kabisa. Na picha smart sana.
Picha smart kabisa. Na hivyo ndio watu wa Western muanze kunisubiri.
Waingo.
Hata nikiitisha kura mjue sasa kura ya Mkamba na Mluya inakuja kwangu yote.
Kitu moja.
Si ya Mathare tena.
Si ni Mathare?
Ya Mluya na Mkamba ikuje yote pamoja.
Sifuna.
Hizo ni za Sifuna.
Kumbe mimi naweza kuwa naitwa Kevin Bahati Kioko Sifuna na sijui. Na I don't know.
Ah, utajua.
Hey, bwana.
It's officially your brother.
Lakini mama anafanana na mtoto wake bana.
Tulia Kioko. Unaipeleka, unairusha.
37, 16.
So after 2 weeks.
Numbers and email address.
Eh?
So after 2 weeks.
Mambo inakuwa fresh.
Utatuita?
Asante sana. So 2 weeks is going to be when?
Itakuwa fast.
Third. Tarehe third to be exact.
Tulieni, tulieni.
Itakuwa third.
Dad.
The 3rd of March.
Itakuwa on
The 3rd of March, a date like the Tuesday.
Tuesday. Mnaikimbiza hii kitu.
Siku kama leo.
Siku kama ya leo.
Hiyo siku mimi naona ukuja na watoto wote.
Eh, wakuje wote.
Wote. Waone shosho.
Hata Diana akuje kuwitness.
Wote mpaka mama. Wewe si mtoto wa Diana tena.
Upatane na shosho.
Tumerudiana.
Eh? Ai, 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 ai.
Ama tuifanyie kwa stadium.
Ah, tulia, tulia.
Lakini uko na mshtuko.
Eh.
Mm.
Fanyia Talanta Stadium.
Nimesema inaweza kuwa
Bado utamjengea nyumba?
nini zote.
No, the ID has my black. So I want us to go to the lab because the test is a blood test.
Okay.
So tutaweza kutoa damu.
Twende Dr. Joe.
Very good.
Ai,
Oh, yeah.
hizi utabaki nazo.
So this is the moment.
Hizi nitabaki nazo kwa sababu I have this one there. The part you're taking, you're going to take, and then the copies.
Tutapewa siku.
Mweka hiyo ID vizuri
Gentlemen.
Gentleman is coming for David. Yes. Have a seat there. So you can explain the procedure.
Here you go, guys. This is
Here you go, guys. This is the result.
DNA.
Yeah, so this is La Femme Lab, eh?
Yes.
So
Ni kama wameanza kwa familia kubwa.
this is where we are going to do the test.
Na huyu mwingine familia ni kama ime
Yeah, so my name is Calvin. I'm the lab technologist. So here is where we are going to do the test. But this room is just for the sample collection. Eh? Then after collecting the blood, it's a blood sample, eh?
Okay.
Whole blood. Eh? Then we process it. Then after 10 to 14 days, you get the results. So you can come back, you discuss with the doctor.
Okay.
Yeah.
Huwezi fanya na nywele? Nasikianga unaweza kata tu nywele alafu ukapima nywele.
No. Okay, we can do that, but now blood is more accurate.
Okay.
Yeah.
Ai.
So I'll ask mom, we will take from here.
Eh.
Habari mom, tunataka kuchukua damu tupime.
Yes.
Yeah, so after 10 to 14 days utapata majibu, eh? So mtarudi mtakujia na Bahati mkuje mu discuss na daktari.
Tutakujia na wewe.
Takujia na kijana wake.
Yes. Yeah. So I require some space because I have some here.
Okay. Songa, songa, songa nyuma.
So it's serious, eh?
Okay.
Yeah.
Nikiona hizi imeanza kuwa serious.
Mam, unaogopa shindano? Uko sawa na shindano?
Mimi naogopaga mbaya.
Ah, sawa sawa. Sasa tutafunga hapa, alafu we utaweka tu mkono yako straight, eh? Yeah. Kunja, kunja ngumi. Yeah, alafu weke tu hapa.
These are the moments that we've been waiting for. Mama, umeona Mungu anafanya kazi?
Askari.
Uko sawa?
Siwezi fail wewe.
Uko tayari? Sawa, so kunjua. Kidogo kidogo. So sijajua jina, sorry.
Mm?
Majina zako zote za kipande.
I have the details.
So iko empty, eh?
Mm?
It's empty, eh?
Wacha andike, unajua ni vizuri
Oh, ni vizuri aweze kuwa na
Yeah.
Mm.
si
anawekwa kwenye system sasa hivi.
si. Unajua mnaweza nifanya DNA na damu ya duo tena ikue tena ingine tena tumeharibu hiyo.
Sisi tuko pande ya mama.
Mambo ndio hiyo.
Jua mama ni mama ya mheshimiwa sasa.
Kweli.
Mm.
So mama anaitwa nani?
Mama ya
Mama ya Mweshi.
Kama nikiapishwa hivi bunge na kama Mkamba Mluya bwana.
Pale Mathare.
Unajua sasa
Mm?
huyu mbunge wa Mathare amebakisha siku chache aende nyumbani bwana.
Time yake imeisha.
Unamwambia
Unajua sisi ndio third wave sisi.
unamwambia mene mene tekeli. Umemsomea mene mene tekeli.
Yes, sasa utarudisha mkono hivi nikuwekee left.
We, sasa ni wakati wangu.
Uko sawa.
So it's your time now.
Kuja hapo unishikilie na uopanga sindano.
Baba ndio hii sasa. I don't need to take a blood test. There's a sample I'm going to be collected.
Kai, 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 kai.
Kama mama hajaogopa basi.
Huyo amezoea sindano.
Mama amezoea hii maneno.
Eh?
Ameweka hiyo pale.
Wacha nianze hapa tu.
Nionyeshe marine.
Unajua tena mnaanza kubebesha mama. Kwa hivyo singefaa kuja na suti.
Ah, it's okay. Kuna shida. Yeah, once we are done, hakuna bleeding baadaye.
Ai bana, hii kitu naiogopanga. Ai, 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 ai. Bana.
Tujaanza. You're going to manage. Kidogo tu. Kidogo.
Ai, ai, ai.
Iko sawa?
Sasa.
Hadi macho imekuwa red. Yo.
Unajua hata sijalala bwana majamaa.
Kunja ngumi.
Angalia hivi nasema bwana, naweza kuwa nimekuwa nikiambia mamangu rest in peace na ako hai bwana. Inaweza kuwa tena ni makosa.
So, nataka ukunje ngumi, alafu uweke tu straight, eh?
Anaweza ruka.
Labda kwa
Hebu msonge nyuma. Songeni nyuma kidogo. Kidogo. Ai. Umeshaona vein? Ai.
Enyewe ni mwoga.
Mbaya.
Hii ni mbaya.
Weka mawe.
Pia na hata watoto wangu pia sindano.
DNA hadi watoto.
Mama anasema watoto wake pia sindano wanaogopa.
Yaani kila kitu wanafanana.
Kwa hivyo tunafanana hiyo.
Na kwake kuna wasanii wengine pia.
Kuna hadi wasanii.
Ako na hadi wasanii.
Nimeona hapo. Kumbe hii talanta iko ya mtu mmoja. It's a family thing.
Kila mtu alitoka nayo.
Umeona hiyo kitu? Umepata? Umeshaipata? Calvin wewe. Ni kunje na nguvu.
Kunja na nguvu.
Na nguvu.
Then I'll tell you, si nguvu ya kupiga mtu. Just can you rest it here? Then you just take it easy.
Hivyo vile nimekuja.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ati nadhani ni AI, hakuna cha AI.
Hakuna kukaza.
Kuna mtu anatoka area hapa anasema.
Hivyo tu.
Usikaze.
It's not a big deal. So we need 5 ml.
Tuko la family. Watu wanasema ni AI.
Nachemka.
Mamake ndio
Just hold it.
Imeita
At the moment. Hakuna
But nisha get.
Like and share, like and share, like and share watu wengi.
Uko live.
Mtu wa area 4 Mathare ndiye anasema ati ni AI.
Atakufa na AI yake.
Asante sana.
Hiyo yake andika Kevin Bahati Makoha.
Kevin Bahati.
Ibadilishwe mara
Judith Makoha, eh? So we have the sample. So 10 to 14 days, we'll give you the results.
The reality.
Yeah.
We.
Oh, sorry.
Ambia Bahati kesho.
Hiyo siku bwana. Mnaweza acha nikujie peke yangu.
Hatukuamini.
We must finish what we started.
Like and share, like and share, like and share.
We must finish what we started.
Ambia Bahati Kenya amemsalimia. Amesikia.
Right. Now we are good. Thank you. Huh? Yeah.